Nafasi mliopo sio rafiki katika msimamo wa ligi kuu. Ipi mipango mikakati kuhakikisha kwamba kikosi cha JKT Tanzania kinafikia hatua nzuri, mwalimu?
Tutafika tu sababu kama unavyojua tumeharibu kweli mechi hizi, kama mechi 5 6 tumeharibu, lakini nadhani na wengine wanaharibu hivyo na sisi tunaharibu, lakini tunachotaka kubwa ni kuona tunafanikiwa katika ligi hii, tuende tunakaa katika nafasi ya juu, na tulitegemea hivyo, lakini inapotokezea kama haya katika swala la mpira natakiwa tuwapokee. Kwa hivyo bado tuna changamoto ya matokeo, lakini tunapambana na imani tu tutafanikiwa na tutakaa vizuri.
Kuna maboresho unataraji kuyafanya pindi dirisha dogo litakapofunguliwa?
Tukijaliwa tuna imani hivyo, huenda tukafanya hivyo, kwa sababu baadhi ya nafasi tutaziona nafasi gani ambayo tunao tuongeze, basi tutafanya hivyo.
Muda mwingi katika kipindi cha pili zaidi ya kuwekeza nguvu katika kikosi chako na kukimarisha, umekuwa kulalama na benchi yako fundi katika maamuzi yako yanaendelea katikati ya dimba. Tatizo ilikuwa nini hasa?
Mimi nitasema mwamuzi ni binadamu kama unavyojua, hii ni pressure ya mpira. Nadhani walikuwa wakali kweli, benchi langu walikuwa walalamika kweli kwa maamuzi ambao baadhi yao hawaridhishwi nayo, lakini kama goli ambalo ametufunga Ihefu, nadhani hata nyinyi mashuhuda, mpira ulikuwa umetoka nje kabisa, umekaingiza mtu kenda akatufunga goli. Kwa hivyo tuseme ni kitu ambacho kimelalamikiwa sana katika benchi la ufundi, lakini hata hivyo niwashukuru wale waamuzi wamechezesha kwa kiwango chao, wamepambana, wamechezesha vizuri. Kwa hiyo niseme niwashukuru sana na watuwe radhi kwa yale ambayo yalitokezea baadhi ya benchi langu kwa haya na yale ambayo wameshautiana. Tunawatakia kila la heri na waendelee.